Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba mambo yanazidi ku happen, lakini pia mambo ni mengi sana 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 kuliko vile wewe unavyofikiria. Na mambo haya hapa, moja kati ya jambo ambalo leo nataka nikuulize ni kutokana na Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. Bwana, watu hawa hapa wanaonekana kama vile bado hawajakaa sawa katika mahusiano yao, lakini kama vile Tanasha Donna Oketch akionekana kabisa yeye hamuhitaji tena Diamond Platnumz, kwa sababu ni kama vile Diamond Platnumz hana chochote cha kumpa kwa sasa hivi Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kama ni jina Tanasha Donna Oketch ameshakuwa nalo, kama ni ustaa ameshakuwa nao, kama ni pesa pia bado anazo. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikiumiza sana mashabiki roho, kwa sababu watu wengi wangeamini kabisa labda Tanasha Donna Oketch angeweza kuapia muda wote saa yote katika maisha ya Diamond Platnumz, lakini kitu ambacho kinakuja kutokea ni kwamba Tanasha Donna Oketch anaonekana kuwa na maisha yake kabisa na kutojali wala kutotaka kusikia habari za Diamond Platnumz, ambacho kitu hiko hapo inaonekana kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mtu ambaye kwa sasa hivi hamtaki kabisa Diamond Platnumz na hana chochote ambacho anaweza kumsaidia Tanasha Donna Oketch. So anachoangalia yeye ni maisha yake tu na kuangalia ni jinsi gani ambavyo yeye kama yeye ataweza kupeleka maisha yake mbele na atazidi kusaidiwa na juhudi zake katika maisha yake. So hicho kitu ndio ambacho anaonekana kudili nacho kwa sasa hivi na kutupilia mbali swala la mapenzi yake yeye na Diamond Platnumz. Watu wengi wamekuwa wakitamani sana na wakipenda sana Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz waweze kurudiana, lakini unachotakiwa tu kujua ni kwamba siku zote mapenzi hayawezi kulazimishwa. Muda wa mapenzi ukifika utakuwepo tu, lakini muda wa mapenzi usipofika basi vile vile hayatakuwepo. Na hivi ndivyo ambavyo inaonekana kati ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, ni kama vile mapenzi yameshakwisha na kitu kilichobakia ni kama mazoea tu na mambo mengine mengine. So Diamond Platnumz ana maisha yake kwa sasa hivi, lakini pia Tanasha Donna Oketch ana maisha yake kwa sasa hivi. Kwa hiyo ngoma ni draw, kila mmoja akiendelea na harakati zake za kuweza kutafuta. So Tanasha bana, kitendo cha kuto kumkubali Diamond Platnumz hiko kitu ni cha kwake na anaweza akaendelea nacho, kwa sababu yeye kama yeye ndo ambaye ana uamuzi kati ya nani amkubali na nani amkatae. So hilo hapo ni la kwake, lakini kila mmoja angetakiwa ampe ule uwezo wa yeye kumchagua mtu amtakaye, lakini watu wasianze kumlazimisha labda arudi kwa Diamond Platnumz, labda hivi na vile. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa yeye hana kitu ambacho kwa sasa hivi anaweza kusema kabisa kwamba amezidiwa na Diamond Platnumz, bali yeye kama yeye ameonekana pia yeye akiwa mmoja kati ya dada ambao amekuwa akifanya vizuri na mmoja kati ya dada ambao wako top siku zote. So kitu hicho hapo kimekuwa kikimgea ujasiri mkubwa sana Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch akionekana ni mtu katika watu kwa time hii hapa, na akionekana ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akifanya vitu vikubwa sana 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 sana. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa na ukaribu sana na urafiki wake yeye na Hamisa Mobetto. So Hamisa Mobetto ni mmoja kati ya watu ambao tumeona kwa sasa hivi wakiwa na date na Otile Brown, lakini watu wengi wakiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch anawezekana akiwa anajua kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya Hamisa Mobetto na Otile Brown. So watu wengi wamekuwa wakimshutumu sana Tanasha Donna Oketch kwamba yeye kama yeye sijui ameweza kufanya hivi na alikuwa anajua, lakini unachotakiwa kuamini tu ni kwamba Tanasha Donna Oketch ikiwa na rafiki yake yoyote lazima angekubali rafiki yake awe na mahusiano na mtu ambaye anaeleweka kama vile alivyokuwa Otile Brown. So kitu hicho hapo sio cha kujiuliza sana, bali ni kitu ambacho inabidi apewe uwezo wa kuchagua yeye mwenyewe Hamisa Mobetto, kwa sababu Hamisa Mobetto sio mtoto na ana akili zake timamu na Pale anaona yeye alipochagua ni sehemu ambayo ni ya kweli kabisa na sehemu ambayo kila mmoja angeweza kufurahia kati ya Otile na Hamisa Mobetto. So Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli ambao wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana, lakini pia amekuwa wakiaminiwa sana kutokana na uwezo wa kuimba, lakini pia kupangilia mashairi. So kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wana kipaji kikubwa sana, na hilo ameweza kulidhihirisha King Kiba Alikiba na kuonekana kama ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa waki appreciate na wakikubali kitu ambacho amekuwa kikifanya Tanasha Donna Oketch. So Alikiba ikumbukwe tu kwamba ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wakubwa na maarufu. So kitu ambacho angeweza kuongea katika mziki kingeweza kuchukuliwa 100% kwa sababu tunajua ni jinsi gani ambavyo msanii huyu hapa ameweza kutoka mbali na industry hii hapa, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiaminika sana kwa uwezo ama kwa ufanyaji kazi wake. So Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao wameonekana wakimkubali sana Tanasha Donna Oketch kuliko vile watu ambavyo wangeweza kutegemea kwamba asingeweza kumkubali kama hivi ambavyo yeye ameweza kumkubali. So Tanasha Donna Oketch ameonekana kuwa na roho ya tofauti sana na kila mmoja amekuwa akimsifia kwa kile ambacho amekuwa akikifanya, kwa sababu siku zote Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mwanamke ambaye ni bora sana na kila mmoja akitaka kumwiga vile ambavyo amekuwa akivifanya. So Tanasha Donna Oketch tumeona kabisa msaada ambao ameweza kuombea watu, lakini pia aliweza kusaidia wale watu ambao hawajiwezi kipande kile kule cha Nairobi. So kitu hicho hapo kinadhihirisha ni jinsi gani ambavyo yeye Tanasha Donna Oketch amekuwa mtu wa muhimu na amekuwa mtu ambaye akizingatiwa na kila mmoja amekuwa akimuelewa kwa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya, na kila mmoja akiamini kabisa Tanasha Donna Oketch ni kama vile ameletwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kusaidia watu tofauti tofauti ambao wamekuwa wakipata tabu sana kutokana na yeye mwenyewe ambavyo yupo Tanasha Donna Oketch. So kitu hiko hapo kimekuwa ni kikubwa sana na kila mmoja amekuwa akimwangalia Tanasha Donna Oketch kama mmoja kati ya watu ambao kusema za kweli wamekuwa wakiheshimika sana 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 sana. Mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba nina uhakika 100% utakuwa umeelewa kitu gani ambacho nimeweza kukuambia hapo. So mtazamaji wangu, kutokana na vitu ambavyo nimeweza kukuambia ama vitu ambavyo nimeweza kufahamisha, usisahau kuweka ama kudrop comment yako hapo chini kwa vyovyote vile, lakini hakikisha kwamba unatumia lugha ambayo ni ya staha, lakini ambayo itaweza kumfahamisha mtu yoyote yule. Lakini pia usisahau kulike, kushare, lakini pia ukisubscribe na kuturn on notification yako utakuwa umetisha sana mtazamaji wangu.